Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae watu wa Mungu, tuende chap chap, tuko nje ya muda. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutambua uwepo wa mtumishi wa Mungu Peace. Karibu Peace. You are welcome. Just come, just say hi. Pigeni Bwana Yesu. Mtumishi wa Mungu Peace kutoka Burundi tunaye hapa. Karibu wasalimie, just say hi.
Hallelujah. The scripture says when the Lord turned the captivity of Israel, they were like them that dream. And I know tonight God is about to do something great in your life. And if you know you're that person, can you celebrate Jesus one more time? Hallelujah. I celebrate your pastor. He's a great man of God. And I know tonight God is going to heal, deliver, and set free. In Jesus' name, amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Huyo anaitwa Pastor Peace. Yuko na huduma yake hapa Tanzania, lakini anatokea nchini Burundi. Nimemwalika kwa sababu pia anampenda Mungu, amefika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anatambua uwepo wa mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa Christopher Mwangira. Nafikiri ameshawapa burudani ya kutosha na wengi mmefurahia. Mimi binafsi siku ya leo nina furaha kubwa sana moyoni kwa sababu nimeona watu mmeatendi, mmekuja kwenye huduma, mmekuja kusikia neno la Mungu na mmekuja kupona jeraha la moyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Wewe uliyekuja mahali hapa, umekuja mahali sahihi, si kwa nguvu zako, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anataka abadilishe maisha yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina message ndogo ndogo sana, lakini itaenda kuponya jeraha la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kazi yake kubwa yeye anaweka mikakati ya kuto kusikia neno la Mungu ndani yako. Mungu anafanya kazi na mwanadamu kwa kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi na mwanadamu kwa kupitia neno lake. Neno la Mungu ndio ule msingi au ndio daraja la kukufanya wewe uwe na access ya kuongea na Mungu au uwe na access ya Mungu afanye kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwezi ukawa una access ya kuongea na Mungu au Mungu kukaa ndani yako kama neno lake haliko wapi? Haliko moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Shetani naye anafanya juu chini kuhakikisha neno la Mungu halikai moyoni. Wangapi wananielewa? Narudia tena. Ili Mungu afanye kazi na mwanadamu, hakuna njia yoyote zaidi ya neno lake kuwa wapi? Moyoni. Na shetani naye anachokifanya ili azuie mpango wa Mungu wa kufanya kazi na mwanadamu, anahakikisha anautumia moyo wako kuto kukaa neno la Mungu ndani yako. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Je, swali, shetani anafanyaje? Anafanya nini mpaka anazuia neno la Mungu lisikae moyoni?
Yeye shetani anachokifanya, anakuachia Biblia unaisoma yote unaimaliza vizuri kabisa, lakini kwenye moyo wako anakuwekea jeraha. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakuwekea jeraha la wivu, anaweza akakuwekea jeraha la hasira kwenye moyo wako, anaweza akakuwekea jeraha la kisasi kwenye moyo wako, anaweza akakuwekea jeraha la majivuno kwenye moyo wako. Moyo wa design kama hiyo, neno la Mungu haliwezi kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanashindwa kupokea muujiza yao kwa sababu kwenye mioyo yao kuna majeraha ambayo shetani ameweka. Utakuta mtu ana jeraha la kuachika kwenye ndoa. Utakuta mtu ana jeraha la kutokuolewa kwenye moyo wake. Utakuta mtu ana jeraha la umaskini. Moyo ukiruhusu jeraha lolote liingie kwenye moyo wako, shetani amekuweza na neno la Mungu haliwezi kukaa kwenye huo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema linda sana moyo wako, linda sana moyo wako kushinda kitu chochote kile, kwa maana chemchemi ya uzima ndipo inapotoka. Ndugu yangu, Biblia hata ukisoma yote, Agano Jipya ukamaliza, Agano la Kale ukamaliza, kama moyo wako una jeraha, una jeraha, Biblia haiwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kibaya zaidi, kila mwanadamu unayemwona anakuja kanisani, ukimuuliza tu, wewe kanisani umekuja kufanyaje? Atakwambia mimi na matatizo ya ndoa. Atakwambia mimi natafuta kazi. Atakwambia mimi nimeachika. Atakwambia, atakueleza matatizo ambayo yeye ndio yanasababisha amtafute Mungu. Moyo uliobeba matatizo, moyo uliokuwa na matatizo hauna communication na Mungu, kwa sababu sehemu ya neno kukaa haipo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Kama unakuja kanisani kwa sababu wewe una HIV, unakuja kanisani kwa sababu wewe unatafuta mke, unatafuta mume, kwa sababu wewe unatafuta kazi, moyo wenye jeraha ni ngumu sana neno la Mungu kukaa ndani yake. Wangapi wananielewa? Biblia inasema mimi nikikaa ndani yenu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni chochote nanyi mtapewa. Lakini kwa sharti moja tu, ili uombe chochote upewe, ni lazima neno lake likae wapi? Likae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima neno la Mungu kwanza likae ndani yako, alafu ndio uwe na access ya kuweza kuomba kile ambacho wewe unachokitaka. Hauwezi kuomba Mungu akae ndani yako au atibu haja ya moyo wako ikiwa neno lake yeye halijakaa ndani yako. Ni Lazima kwanza neno lake yeye likae wapi? Likae moyoni. Neno likikaa moyoni, ni Mungu amekaa moyoni. Neno ni Mungu mwenyewe. Tukisoma Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo kumbe tukisoma Biblia, lile neno likikaa moyoni, ni Mungu mwenyewe amekaa moyoni. Sasa Mungu akikaa moyoni mwako ni barazi tu. Hivyo vitu vingine, sijui mke, sijui mume, sijui nani, vitakuja automatically. Hutotumia nguvu kubwa kwenye kuomba, vitakuja tu vyenyewe. Utakuwa unatamka tu, kinywa chako kitakuwa kina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu yamekuwa dhaifu sana. Utakuta mtu anaomba masaa 10 lakini hajibiwi. Mlokole ameokoka ana miaka 5, 6, 7, maisha yake yanazidi kuwa magumu. Kumbe unamtafuta Mungu kwa matatizo. Mungu anataka kwanza akae ndani yako, alafu hayo yote utafanyaje? Utatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia yoyote ya kuweza kutibu jeraha la moyo kama neno la Mungu halijakaa moyoni. Wako watu wanakuja makanisani, moyoni mwao wana bifu na watu miaka 3 iliyopita hawajawaachia moyoni mwao. Utakuta mtu anaomba mpaka analia, kamasi zinamtoka. Ukimwangalia kwa macho ya nyama, huyu mtu kweli anaomba, kumbe maombi yake yamejawa na uchungu, na ule uchungu ndio unapelekea neno la Mungu lisiwe moyoni likakusaidia. Mungu hataki kwenye moyo wake uweke jeraha la aina yoyote. Mungu anataka kwenye moyo wake likae neno lake. Wangapi wananielewa? Yaani hauwezi ukawa bora au ukawa Mkristo bora kama neno la Mungu halijakaa moyoni. Hauwezi. Haiwezekaniki kabisa. Ukiweka neno la Mungu moyoni, kiwango cha imani kinakuwa juu, kinapanda. Ukiweka neno la Mungu moyoni, confidence unakuwa nayo ya kutosha. Ukiweka neno la Mungu moyoni, unakuwa huna wasiwasi, huna mashaka, unajiamini. Neno la Mungu likikaa moyoni mwako, hata kama mbele kuna bonde, wewe unaona kuna tambarare. Hata kama mbele kuna mauti, wewe unaona kuna uzima. Hata kama mbele kuna vita, wewe unaona ni mshindi. Kwa sababu ya neno la Mungu kukaa wapi? Kukaa moyoni. Na mimi message yangu siku ya leo, yawezekanika unahangaika kwenye makanisa mengi sana kutafuta msaada wa maombi na maombezi. Msaada wa maombi na maombezi hukatazwi, lakini pia weka neno la Mungu moyoni, litakusaidia wewe kuweza kujisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Ukiweka neno la Mungu moyoni, wewe umeshinda. Popote pale ukipita unang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wako tayari leo kuweka neno la Mungu moyoni? Wangapi leo wako tayari kusafisha moyo, kuondoa visasi? Kuna mtu amekukera, amekuuzi miaka 3 iliyopita, hujamwachilia. Wangapi leo wako tayari kuachilia? Bwana Yesu asifiwe. Usimtafute Mungu kwa matatizo uliokuwa nayo. Mtafute Mungu akae Ndani yako, alafu matatizo yaondoke yenyewe automatically. Weka neno la Mungu moyoni, utaona tu mambo yako yanaenda, utashangaa tu, jamaa anaendaje huyu? Utashangaa tu, mbona jamaa ghafla ameanza, mara ana preach kwenye stage kubwa, mara ana preach sehemu nzuri, unashangaa shangaa tu. Ni neno kukaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Weka neno la Mungu moyoni, mmeo anayekusumbua ataacha kukusumbua. Ningependa kuona kila mmoja leo anamsamehe mtu ambaye amemchukiza kwa namna yoyote ile. Ukimsamehe mtu kutoka moyoni, ukiondoa jeraha la moyoni, umeachilia nafasi neno la Mungu likae. Ninajua kuna watu wameumizwa, ni ngumu kusamehe. Ninajua kuna watu wametendwa, ni ngumu kusamehe. Lakini ili uweze kuwa na access na Mungu na neno lake likae moyoni, hakuna namna, itabidi usamehe. Kuna watu ndoa zao zimeteseka kwa muda mrefu. Kuna watu ndoa zao wamehangaika kwa muda mrefu. Kuna watu leo hii hawajapata watoto. Kuna watu leo hii hawajapata ndoa. Kuna watu leo hii bado hawajapata kazi. Kuna watu leo hii biashara zao kila wakifungua zinakufa. Kuna watu leo hii wana roho za umaskini. Hayo yote ni majeraha ya moyo yanayopelekea neno la Mungu lisikae moyoni mwako. Ningependa siku ya leo hilo jeraha ambalo limekaa moyoni mwako limesababisha neno lisikae moyoni mwako, liwe jeraha la umaskini, liwe jeraha la kutokuzaa, liwe jeraha la kuachika, liwe jeraha la kutokupata kazi, liwe jeraha la magonjwa. Ninaomba siku ya leo hilo jeraha uliachie. Achia kutoka moyoni ya maumivu, alafu utaona nguvu ya ajabu inakuja kukaa ndani yako. Utaona utakaposoma neno na neno litakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kusamehe? Wangapi wako tayari kusamehe? Waliokuwa tayari kusamehe, nyosha vidole juu. Sema, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Baba, nakuja kwako kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda Baba mbinguni, nimekutenda dhambi kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Naomba ufute jina langu Kwenye kitabu cha hukumu.
Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele, Nimegundua nilikuwa gizani.
Uandike jina langu kitabu cha uzima, uzima wa milele. Nilikuwa gizani.
Nimegundua nilikuwa mwana mpotevu.
Mwana mpotevu.
Yesu Kristo, wa Nazareti, naomba unisamehe.
Yesu Kristo wa Nazareti, Naomba unisamehe.
Yesu Kristo, wa Nazareti, naomba unisamehe.
Yesu Kristo wa Nazareti, Naomba unisamehe.
Leo hii moyo wangu, moyo wangu una jeraha.
Leo hii maneno yako, Una jeraha.
Moyo wangu una jeraha.
Una jeraha.
Leo kwa damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu, ninalifuta hili jeraha kwenye moyo wangu, Nalifuta hili jeraha kwenye moyo wangu, Jeraha lolote lile, liwe la magonjwa, liwe la kazi, liwe la maskini, liwe la madeni, jeraha lolote, jeraha lolote, kwenye moyo wangu, ninalifuta kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninalifuta hili jeraha kwenye moyo wangu. Nalifuta hili jeraha kwenye moyo wangu. Jeraha lolote lile, liwe la magonjwa, liwe la kazi, liwe la maskini, liwe la madeni, Jeraha lolote, jeraha lolote kwenye moyo wangu, nalifuta Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Jeraha lolote,
Jeraha lolote
Yesu yupo mahali hapa.
Yeah.
Atakufungua. Asante Jehova.
Asante.
Yes.
Yes.
Kristo.
Oh.
Asante Jehova.
Asante Yesu.
Tunaenda kuiachilia nguvu ya Mungu mahali hapa.
Shusha nguvu.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Mungu unaye
Mungu.
ninaachilia wingu mahali hapa.
Shusha wingu.
Wingu takatifu lishuke mahali hapa.
Shusha wingu.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Mungu unaye
Yes.
ninaachilia wingu.
Shusha wingu.
Wingu lishuke mahali hapa.
Shusha, shusha wingu.
Wingu la ukombozi lishuke mahali hapa.
Shusha wingu.
Shika panapouma, shika panapouma, shika panapouma, shika sehemu inayouma, shika sehemu inayouma.
Shika sehemu, shika sehemu inayokusumbua. Shika ile sehemu inayokusumbua.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu Kristo.
Naachilia wingu,
Wingu shuke.
wingu lishuke,
Shusha wingu.
wingu lishuke.
Shusha wingu.
Ninaagiza wingu